Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam. Tunaendelea katika makala zetu za The Mu-Umin Online TV ambazo zinakuja kwa kila siku, kila muda katika makasama mbalimbali ya mida. Leo hii tunataka tuangalie siri iliyokuwepo kati ya Suratul Ikhlas na majina ambayo yaliyokuwepo yaliyotumiwa na viumbe mbalimbali na watu wengine miaka mingi iliyopita. Na jina hilo tunapenda kulizungumza ni Ahamun Sakakun Hala Uyas. Ahamun Sakakun Hala Uyas. Jina hili likija kwenye lugha ya Kiarabu linakuja kwa maana ifuatayo: Allahu mujibu wahabu razaku fatahu. Ahamun sakakun hala uyas, kwenye tafsiri ya Kiarabu. Jina hili lina siri kubwa sana na linatokea mbali, muda hautoshi kulikokotoa kwa nini limekuja hivi ahamun sakakun hala uyas. Sa wataalamu wa mambo haya wameweka utaratibu, na utaratibu umefundishwa ni utaratibu wa kiilmu, si utaratibu, ni utaratibu wa kiilmu kwamba mwenye kusoma Qul huwallahu ahad mara 1111 akafatisha ahamun sakakun hala uyas mara 1111, akafatisha Allahu samad mara 1111, afu akafata ahamun sakakun hala uyas, akafata kwa hesabu 1111, lam yalid walam yulad akasoma mara 1111 na ahamun sakakun hala uyas, walam yakul lahu kufuwan ahad mara 1111 na ahamun sakakun hala uyas mara 1111. Mwenye kusoma utaratibu huu kwa mtu ambaye mwenye dhiki, mwenye maradhi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwekea wepesi wa haraka sana. Utaratibu wake uko hivi: wakati anaposoma awe fauqa alqumash, awe juu ya kitambaa cheupe, ambao kitambaa ambacho pembeni yake kutoka kuna manukato mbalimbali ambazo watanyunyurisha katika kikao kile, na udi mbalimbali zitakuwa zinachomwa wakati kinasomwa kile. Na kisomo hichi kinafanyika kwa jilisa moja, kikao kimoja. Ikiwa utamaliza ndani ya lisaa masaa mawili, basi usiinuke katika mswala wako mpaka umemaliza utaratibu huo. Kwani wanasema wataalamu wa ilmu hii, mtu ambaye atakoka kikao kimoja basi na akaomba dua yake, basi Mwenyezi Mungu atamtakabalia dua yake kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwani ndani yake kuna sirru min asrari, kuna siri na miongoni mwa siri kubwa sana katika utaratibu huu wa qul huwallahu na ahamun sakakun al-iyas. Wabillahi tawfiki, akhikum Sheikh Rashid Sadiki Bura. Inshallah mtufuatilie katika chaneli yetu ya The Mu-Umin Online TV, gonga kakengele pale sabu inshallah, ili kuongeza kufanya matangazo haya yawe yanakujia mara kwa mara. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.